Kanisa, haleluya. Haleluya, haleluya. Punga mkono namna hii kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Haleluya kwa Yesu Kristo. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo ni mzuri na amekupa neema na kibali tena siku ya leo. Uwepo mbele zake, hiyo ni neema ya pekee. Haleluya. Hiyo ni neema ambayo wewe kwa akili yako ya kawaida usingeweza kuipata. Lakini kwa huruma ya Mungu umepata neema hiyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Siku ya leo Bwana Yesu amenipa somo linalosema sura ya kanisa la Kristo. Sura ya kanisa la Kristo. Tukiwa tunaangalia sura ya kanisa la Kristo, tutaangalia sisi wenyewe ya kwamba hizo chapa za Yesu Kristo kama sura yake tunazo, na kama hatuna basi tutafute tena kuona sura ya Yesu Kristo. Haleluya, kanisa la Mungu. Tunaiangalia sura ya kanisa la Kristo vile Kristo anavyolitafuta kanisa lake ili lifanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Nitabadilishwa nifanane naye. Natamani nisikie wenye uhai wakiimba. Tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Piga makofi kwa Yesu sasa. Oh, tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Tufanane naye.
Oh, tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane
Tutabadilishwa tufanane
Oh,
naye.
naye.
nitabadilishwa nifanane naye.
Tutabadilishwa nifanane
Nitabadilishwa nifanane
Oh,
naye.
naye.
tutabadilishwa tufanane naye. Siku ile tutabadilishwa tufanane na Yesu Kristo.
Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Haleluya.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Hey.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tutabadilishwa
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
tufanane naye.
Mwambie tutabadilishwa.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Oh mama, tutabadilishwa tufanane naye.
Mwambie jirani yako tutabadilishwa.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Oh, tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane
Amen.
Oh, tutabadilishwa tufanane naye.
naye. Tutabadilishwa.
Haleluya, haleluya.
Tufanane naye.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kanisa la Kristo litabadilishwa na kufanana naye. Kanisa lake Kristo litabadilishwa. Kila tabia na sifa tutafanana na Kristo. Haleluya. Haleluya. Leo amenipa somo linalosema sura ya kanisa la Kristo. Sura ya kanisa la Kristo ni kanisa la namna gani ambalo lina sura yake? Kristo analitafuta kanisa lake nyakati hizi za mwisho, ili kanisa hili lifanane naye, ili kanisa hili liwe na sifa ya kumtukuza yeye hapo duniani. Maana Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Yanatimizwa ndani yetu, ndani ya kanisa lake, mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Yale mapenzi ya Mungu yanatimizwa ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Yesu akupe kutambua wewe ni sura yake. Haleluya. Naomba nikupe kwanza, kabla hatujaingia kwenye, tuangalie utangulizi wa Efeso sura ya 2 mstari wa 11. Uangalie anasema nini. Alafu angalie kwa nini tunatamani tubadilishwe tufanane na Kristo. Kwa nini tubadilike tufanane naye? Kwa nini tubadilishwe tabia zetu zifanane na Kristo? Ni kwa sababu tayari sisi, anasema ametufanya kuwa ndugu zake. Sasa wewe jiangalie, wewe uliyefanywa ndugu yake na Yesu unafananaje? Je, unafanana na Yesu kweli? Haleluya. Unafanana naye? Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usome Waefeso sura ya 2 kifungu kile cha 11.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo. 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 Hakuna Mungu duniani. Kulikuwa hakuna tumaini na kusema hakuna Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hamna Mungu duniani, wale mliokuwa mmefarakana na Kristo. Lakini kwa ajili yake, kwa ajili ya nafsi yake, yeye akaamua sasa kurejesha watu wake, kuwarudisha tena kwenye nafasi ili wafanane naye. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlikuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, lakini leo hii kwa sababu ya kufa kwake msalabani, wewe si wa mataifa tena. Wewe umeingizwa kwenye nafasi ya uwana. Wewe umeingizwa kwenye nafasi ya wana wa Mungu, wenye haki pamoja na Kristo, warithi pamoja na Mungu wa mbinguni, wanaoweza kusimama wakataja sifa za Mungu. Maana ukizitaja sifa za Mungu, maana yake ziko ndani yako. Haleluya. Ndio maana unaona watu wanashindwa kumwabudu Mungu, si kwa sababu hawataki kuabudu, ila ni kwa sababu hawana sifa za kumwabudu Mungu. Haleluya. Wale wanaomwabudu Mungu na kumpa Mungu ibada ni wale waabuduo halisi waliofanana na Kristo, wenye sura ya Kristo, wenye tabia ya Kristo. Hao ndio walio na nafasi ya kumpa Mungu ibada. Lakini nakupa pole, angalia ni sura ya namna gani kanisa limebeba. Limeshindwa kufanana na Kristo. Yeye aliyemfia msalabani ameshindwa kufanana na Kristo. Watu wanajivunia majengo makubwa, watu wanajivunia makusanyiko makubwa, lakini Mungu analiangalia kanisa. Kanisa halina wingi. Haleluya. Kanisa halina wingi. Kanisa la Kristo ni moja alilolinunua kwa damu yake ya thamani. Yule anayemwabudu katika roho na kweli, huyo ndio kanisa la Kristo. Wewe unayeandika unaweza kuandika hivi: sura ya kanisa la Yesu Kristo inadhihirika pale ambapo sauti yake ipo. Sura ya kanisa la Yesu Kristo inadhihirika pale ambapo sauti ya Kristo ipo. Yaani injili ya kweli yenye uweza iletao wokovu. Hilo ndilo ambalo ndo kanisa na sura ya Kristo inayodhihirika kwake. Sura ya kanisa iweze kudhihirika kama sauti yake haipo, na sauti yake ndiyo injili ya mwisho, ndiyo tarumbeta ya mwisho, na ndiyo parapanda ya mwisho inayokwenda kupigwa kuwakusanya wateule wake, ili wakusanyike kwenye mlima wake mtakatifu, ili wawe pamoja naye. Na ndio maana unaitwa ni mlima wa Bwana. Kanisa, haleluya. Haleluya. Lile kanisa la Mungu ambalo sauti yake ipo, na sauti ya Kristo haiwezi kudhihirika kama huduma tano hazipo. Mahali hapo ndipo Kristo alipo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Kristo alipo. Angalia kanisa la Yesu Kristo, andika. Kanisa la Yesu Kristo linadhihirishwa na mambo matano.
Kanisa la Yesu Kristo linadhihirishwa na mambo matano. Kama mambo haya matano hayapo, hili kanisa si la Kristo. Jambo la kwanza linalodhihirisha kanisa la Yesu Kristo ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa lisiloweza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ninapozungumza kanisa nazungumza mimi na wewe. Na ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, angalia ni majira yapi ambayo unayaingia. Kristo lazima ajifunue kwako. Hawezi kunyamaza, maana anasema siwezi kunyamaza kwa ajili ya Sayuni, wala siwezi kutulia kwa ajili ya Yerusalemu mpaka haki yake itokee kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Sasa angalia, sura ya Kristo haipo, wokovu hauwezi kudhihirika. Wokovu ni kama taa. Taa ikiwaka gizani, giza linaondoka. Giza haliwezi kubaki mahali penye taa. Giza haliwezi kubaki mahali penye mwangaza. Na Yesu ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo mahali alipo Roho wa Mungu ndipo Kristo alipo, na Kristo alipo ndipo na Mungu alipo. Mahali Mungu alipo hakuna giza. Haleluya. Sasa jiulize, hilo giza kwako limetoka wapi? Kuongozwa na Roho Mtakatifu kuko wapi? Maana utakapoongozwa na Roho Mtakatifu hautasubiri uambiwe leo tunafunga na kuomba. Leo tunakwenda kuwatembelea wafungwa. Leo tunakwenda kuwatembelea wagonjwa. Leo tunakwenda kuangalia yatima na wajane. Hutaambiwa na mtu, ni Roho wa Mungu ndiye atakayekuelekeza. Lakini jambo la pili ni uwepo wa tabia ya mitume 12. Kwenye kanisa kama hakuna uwepo wa mitume 10, wa tabia za mitume 12. Haleluya. Kama tabia ya mitume 12 haipo ndani ya kanisa, hilo kanisa sio la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo kanisa sio la Kristo. Kanisa la Kristo linadhihirisha tabia ya mitume 12. Mnajua tabia ya mitume 12? Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya mitume 12 ilikuwa ni kwamba ni kupeleka injili kila mahali. Kupeleka injili na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu, sio kuwafanya washirika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona kuna watu wanatengeneza dini taratibu taratibu kwa kufanywa kuwa washirika badala ya kuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini namba 3 ni msingi wa kanisa lake. Msingi wa kanisa la Yesu Kristo. Msingi wa kanisa la Yesu Kristo ni mitume na manabii, kwa maana yeye ndiye mtume na yeye ndiye nabii mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa ambalo halijajengwa kwenye msingi wa mitume na manabii sio kanisa la Yesu Kristo. Halina sura ya Yesu. Lakini namba 4 ni uwepo wa sauti yake. Uwepo wa sauti yake. Haleluya. Uwepo wa sauti yake, yani injili ya mwisho, parapanda ya mwisho au matarumbeta. Maana yake ni injili iletayo wokovu, inayowatoa watu kwenye giza na kuwaleta kwenye nuru. Isipokuwepo hilo kanisa sio la Kristo. Yaani ndani yako wewe sauti ya parapanda isikike, sauti ya Yesu Kristo isikike. Lakini namba 5 ni chakula cha kweli. Namba 5 ni lazima kiwepo chakula cha kweli. Kama chakula cha kweli hakipo, basi hilo kanisa sio la Kristo na wala halina sura ya Kristo. Angalia wale ambao walikataa sura ya Yesu Kristo isionekane. Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Walikataa sura ya Yesu Kristo isiwepo, maana sura ya Yesu Kristo inadhihirisha utakatifu wa kanisa lake, inadhihirisha tabia ya Yesu Kristo kwa kanisa lake. Lakini wakakataa sura yake isiwepo. Isaya sura ya 4 soma.
Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe,
Ndiyo. Tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe,
lakini tuitwe tu kwa jina lako,
ila tuitwe tu kwa jina lako, Utuondolee aibu yetu.
utuondolee aibu yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanisa, haleluya. Angalia, hawa ni wanawake. Wanawake ina maana mbili. Mwanamke ina maana ya mchungaji, lakini mwanamke pia ina maana ya kanisa. Hawa wanataka wale chakula chao wenyewe, na chakula ni neno la Mungu, lakini neno la Mungu hawalitaki, na neno la Mungu ndilo linalokufanya kuwa na sura yake. Bila neno la Mungu, neno la kweli, sura ya Kristo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona makanisani watu kwenye makusanyiko kuna wasanii wengi wanakuambia tunaenda mbinguni, lakini hawana mpango wa kwenda mbinguni kwa sababu sura ya Kristo haipo. Mtu anadiriki kujificha mwanadamu mwenzake badala ya kujificha Mungu anayeona hata kuzimu. Unaifanya dhambi kimya kimya, unafikiri Yesu Kristo hakuoni, wewe unajificha mchungaji mwenye damu moja na wewe, mwenye mwili mmoja na wewe. Unashindwa kujua kwamba yupo anayeona sirini, yupo ambaye anaona hata kuzimu, yupo anayeona mawazo yako. Unajificha mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Sura ya Kristo iangalie kwako. Wewe unaiona sura ya Kristo? Sura ya Kristo inadhihirika kuanzia kwenye hizo tabia tulizozitaja. Lakini tunakuja tena ndani ya hizi tabia tulizozitaja, tayari kuna tabia ya upendo. Haleluya. Haleluya. Kuna tabia ya nini? Ya upendo. Sasa angalia ndani yako upendo lipo. Kama pendo lipo, maana yake Kristo yupo. Na kama Kristo yupo, maana yake tayari una sura yake. Biblia inasema basi kama upendano waliozaliwa mara ya pili, hao wanafanana naye, wana sura yake. Walio na sura yake maana yake tayari wametoka kwenye upendano wa ndugu, wameingia kwenye upendo usiokuwa na unafiki. Ndio maana anasema jitahidini kupendana kwa moyo ili uingie kwenye upendo usiokuwa na unafiki. Sura ya Kristo na Kristo ni pendo. Tuangalie sasa walio na sura ya Kristo ndani yao kuna nini? Ndani yao kuna kitu gani kinaonekana? Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza, naomba usome.
Kisha nikaona natazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Biblia inatuambia kwamba Yohana akiwa katika roho kaisikia sauti, akaona na kutazama, akaona kundi kubwa la watu wamesimama pamoja na mwana kondoo. Lakini wale watu walikuwa na sifa. Walikuwa na sifa. Sifa waliokuwa nayo, walikuwa na sifa ya kuwa na jina la Baba na jina la mwana kondoo kwenye vipaji vya nyuso zao. Jina walilokuwa nalo ni jina la Baba na jina la mwana kondoo, ambalo jina la Baba na jina la mwana kondoo tunakuja kuliona kwenye kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 13. Ndipo tunapoona sura ya Kristo inadhihirika. Angalia wewe ndani yako umebeba nini? Angalia wewe chakula unachokula ni chakula cha aina gani? Na kama kweli bado umekubali kuuza vyote ili umfuate Kristo na ufanane naye, maana yake tayari injili unayokutana nayo inakubadilisha ufahamu wako, inabadilisha tabia yako, inabadilisha mwenendo wako. Soma Ufunuo 13, 19, 13, soma.
Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Ndiyo. Na jina lake aitwa Neno la Mungu. Huyu aliyekuwa amepanda farasi ukianzia mstari wa 11 ndiye aliyekuwa amevikwa vazi lililochovya katika damu, lakini jina lake akiwa anaitwa Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hawa 144,000 waliokuwa pamoja na Kristo kwenye mlima wake walikuwa pamoja naye, lakini sifa yao walikuwa na sura yake, walikuwa na jina la baba yake. Jina la baba yake tunakuja kulipata kwenye Yohana 1:1 anapojitambulisha Mungu. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Tunaona Yesu Kristo ndiye neno aliyefanyika mwili, na Yesu Kristo ni Mungu halisi.
Kwa hiyo walio pamoja na Kristo kwenye mlima wake ndio walio na sura yake. Ndio maana anasema katika sura ya mlima wake. Mlima ni kusanyiko la watu, sio jengo. Tunapokuambia tunakwenda kanisani, kwenye kanisa la Injili ya Milele, tunakwenda kwenye kusanyiko la watu wa Injili ya Milele. Haleluya. Maana yake Injili ni Yesu Kristo. Tunaposema Injili ya milele ni Injili isiyokuwa na mwisho. Yaani ni Yesu asiye na mwisho, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Ndipo tunapotaja habari ya kusanyiko la watu wake. Tunaposema mlima wake, maana yake tunataja kusanyiko la watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kwamba ametufanya sisi kuwa watu wa kulilinda kundi lake, sio kundi lako wewe. Sasa ni ole anayejitengenezea kundi lake badala ya kuwatengeneza kwa kundi la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao watu walikuwa pamoja na Kristo, lakini kwenye mlima huo walikuwa na jina lake. Kuangalia kuna hatari, kuna watu wanakusanyika mbele zake lakini hawana jina lake. Kuna watu wanakusanyika mbele zake lakini hawana vazi lake. Kuna watu wanakusanyika mbele zake lakini hawana chakula chake, wana chakula cha kwao. Kwa matokeo yake, angalia, wamekuwa ni watu ambao wanafanya ibada ya sanamu mbele za Mungu. Haleluya. Kwa sababu hawana vazi na hawana chakula chake, hawana sura yake. Kwa maana yeye amesema kwenye Yohana 4:23 hadi 24, naomba usome. Tuangalie sifa ya sura ya kanisa la Kristo inapaswa kuwaje. Na kama ibada hiyo ndugu yangu hauna, wewe huna sura ya Kristo, anza kuitafuta upya. Sura ya kanisa la Kristo ni watu waabuduo halisi, watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, watu wasiokuwa na michanganyo, watu waliojikana, watu waliokubali kuuza vyote walivyo navyo. Lakini ukienda umebebelea dini yako ndani ya moyo wako, umebebelea dhehebu lako, umebebelea mchungaji wako, nataka nikwambie unatoa ibada ya sanamu. Haleluya. Na sura ya Kristo haipo. Soma.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo,
nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba
ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao
Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Angalia, walio na sura ya Kristo wako katika mfumo wa rohoni, hawako mwilini. Wewe unakuja unatuletea maigizo mbele za Mungu. Unakuja umebebelea vinyago. Umekaa kanisani kwenye kusanyiko la watu wa Mungu, umekaa zaidi ya mwaka, alafu bado unasema nimeanguka. Umeangushwa, umeangushwa na nani? Biblia inasema aliye na Yesu Kristo ndani amefanyika kuwa kiumbe kipya. Wewe unaendelea kuikumbatia dhambi tena. Oh, haleluya!
Amen.
Acha mazoea mbele za Mungu. Mungu ni moto urao. Haleluya. Haleluya. Waabuduo halisi ndio walio na sura ya Kristo, wanaoidhihirisha sura ya Kristo ndani yao. Lakini unakuja ndugu yangu, unajua kabisa Mungu ni mtakatifu na umeshajua tabia zake na sifa zake, bado naanguka dhambini, bado nairudia dhambi, halafu ukirudi unakwenda mbele za Mungu kutoa sadaka. Hiyo sadaka unayotoa ni batili. Unatoa chukizo mbele za Mungu kwa sababu huna sura ya Kristo. Itafute upya sura ya Kristo. Na anayekufariji kwamba mbinguni tunaingia kwa neema, nataka nikwambie hivi, Biblia inasema tangu ubatizo wa Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Haleluya. Walio na sura ya Kristo, Biblia inasema hao ndio waabuduo halisi. Sasa angalia leo duniani watu wameokoka, lakini maisha ya Yesu Kristo wameyaacha, hawataki kuyaishi kwa sababu wanaona ni kazi ngumu. Watu wameishia kwenye level ya kuokoka. Wameokoka na uchawi wao, wameokoka na uongo wao, wameokoka na uzinzi wao, wameokoka na matunguli yao, wameokoka na rushwa zao, lakini bado hawataki kuishi maisha ya Yesu Kristo. Haleluya. Ibada wanayotoa ni ibada ya nani?
Ibada wanayotoa ni ibada ya nani? Kama ibada ya Mungu wa kweli inatolewa na walio na sura ya Kristo, iangalie sura ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 2, Paulo naye anapaza sauti akasema, sura ya Kristo ni bibi harusi safi asiyekuwa na mawaa, aliyejikana. Biblia inasema hakupenda maisha yake mpaka akufa, aliikana dunia na mambo yake yote. Na Yakobo naye akapaza sauti akasema, ukiipenda dunia kumpenda Mungu hakumo. Kwa hiyo sura ya Kristo unaipoteza. Huwezi ukapenda dunia halafu kumpenda na Yesu Kristo. Ndio maana unaona ni wapenda kote kote. Wapentekoste unapenda vyote. Dunia unaitaka na Mungu anamtaka. Wakiingia mbele za Mungu hutajua kama wanapenda dunia. Ngoja wakute duniani hutajua kama wanampenda Mungu. Haleluya. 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 Halafu wanajihesabia haki. Sisi tumeokoka. Tena wanakuambia tunampenda na Yesu. Labda yule wa picha, wa kwenye video. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema sisi ufanano wetu na identity yetu ni katika mfumo wa rohoni. Yaani uraia wetu ni wa rohoni. Haleluya! Na vinasaba vyetu na Mungu ni vya rohoni, maana tumezaliwa naye. Haleluya. Sasa wewe angalia sura yako ulionayo ni ya nani? Ndani yako, yani sura yako ulionayo ndani ni ya nani? Ni ya Yesu. Haleluya. Sura ulionayo ni ya Yesu. Yaani wewe ukijiangalia unaona sura ya Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusifarijiane, hakuna mbingu ya namna hiyo. Hakuna mbingu ya watu wa namna hii. Mbingu ni takatifu na anayeingia kwenye hiyo mbingu ni mtakatifu. Haleluya. Ni aliye na sura ya Kristo. Haleluya. Ukisoma Ufunuo sura ya 7 na ule mstari ule wa 13 mpaka 15 tutaona kitu pale. Soma Ufunuo sura ya 7, soma.
Mstari ule wa 13 unasema, kajibu mmoja wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani
Ndiyo. Ndiyo. Watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
na wametoka wapi?
Na wametoka wapi?
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Nikamwambia, Bwana wangu, wewe wajua.
Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu,
Akaniambia, hao ndio wale wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu,
nao wamefua mavazi yao
nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu soma mstari wa 15 tuone na wenyewe.
Kwa hiyo wako mbele za kiti cha enzi cha Mungu,
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, ndiyo
nao wanamtumikia mchana na usiku.
wanamtumikia mchana na usiku. Angalia, ni hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni hapa hapa duniani, sio mbinguni, ni hapa hapa duniani. Wametoka kwenye dhiki ile iliyo kuu. Walikuwa na mateso, walikuwa wamefungwa, walikuwa wameonewa, lakini walipokutana na Yesu Kristo akawaondolea dhiki, akasema, angalia, duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu nanyi mtashinda. Lakini angalia wewe, kwa sababu umeupenda mwili. Oh, haleluya. Jesus Christ. Ukipenda dunia, kumpenda Kristo hakumo ndani yako. Hawa wamevua mwili wa mauti, wamevua mwili wa kufa. Wanasema haijalishi, lazima nizivae chapa za Yesu Kristo ili mimi nifanane naye. Saa ile atakapodhihirishwa nifanane na Kristo. Sasa angalia, wamejikana na wako mbele za Kristo, wanamtumikia mchana na usiku. Haleluya, haleluya. Lakini wewe kuimba kwa sababu hujui unachokifanya na wala hujui uko mbele za nani. Tunakwambia piga makofi, yani mpaka makofi tukwambie piga makofi. Mpaka kuambia kuinua mikono, inua mikono. Eti uko mbele za Mungu. Hivi unajijua kweli? Yaani unajitambua wewe ni nani? Lakini siwezi kunani kwa sababu kuna wengine hawana vazi hata kwenye ile harusi. Kuna mmoja alipenyeza akasema mimi naingia kwenye harusi, haijalishi vazi ninalo sina, naingia. Hey, pendwa.
Mfalme alipoingia tu, jambo la kwanza alikuwa ni mmoja kati ya wale wote. Yaani walikuwa ni wengi, lakini yeye mmoja tu kati ya wengi alionekana. Jiulize, kwa nini alionekana? Kwa nini alionekana? Kwa nini wasingeonekana? Kwa nini asingeonekana? Asingeweza kuonekana kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya wengi. Lakini alipoingia, hatua ya kwanza, jicho tu likamulika kwake. Hey, Mungu ni mtakatifu. Haleluya. Alipoingia tu akakutana na harufu ya dhambi, akasema, rafiki, umeingiaje humu? Hey. Hey. Haleluya. Haleluya. Yohana akaambiwa hao wametoka kwenye dhiki. Wametoka. Angalia jinsi walivyojikana, angalia walivyokubali kufua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo ni nini? Ni kweli ya Mungu. Sio zile zabibu tunazoletewa mvinyo wa Dodoma tunaambiwa ni damu ya Yesu. Hakuna. Ni kweli ya Mungu hiyo. Walikubali. Maana kuna aliyeingia kwenye kweli ya Mungu alipoambiwa kanuna. Alipoambiwa kweli ya Mungu akazira, akasema mimi hata kuimba siimbi, hata ibada tena siji, na hama na kanisa. Utabadilisha makanisa mangapi? Umekuwa kahaba wa kiroho. Kwa sababu ya kuogopa kufua mavazi yako. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Lazima ubadilike, lazima ukubali kuwa na sura ya Kristo. Hawaingii na sura mbili mbili mbinguni, lazima uwe na sura ya Yesu Kristo. Haleluya! Paulo akasema nimekununulia hey, ili nimletee Kristo kanisa safi, bikira safi asiyekuwa na mawaa. Sasa umekuwa mzinzi wa kiroho, kahaba wa kiroho, utakuwa bikira safi kwa Yesu? Soma Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 2. Usipotaka kufua mavazi, ndiyo maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mme mmoja
Maana naonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mme mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
ili nimletee Kristo bikira safi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, hebu fikiria kama kweli unakubali kufua mavazi yako ndani ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Dhambi inapitaje ndani yako? Tuache dhambi. Adui anapata nafasi, anapataje nafasi ndani yako? Yaani ibilisi anaingiaje wakati tayari wewe aliyeko ndani ni Kristo Yesu? Aliyeko, kwa sababu Yesu Kristo ni moto urao, manake sura yako na wewe itakuwa ni mwangazo unaotisha. Kwa hiyo utakuwa na sura ya Yesu Kristo ambaye Yesu Kristo ni moto urao. Kwa hiyo adui akikaribia au pepo lolote likikaribia, lazima litishe, liondoke. Haliwezi kukaribia. Haleluya. Lakini angalia, Wakristo wanaosema tunakwenda mbinguni ndio wanacheza na mapepo tu. Haleluya. Ndio wanacheza na nini? Kila aina ya dhambi wanatajwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe bado hujakutana na Yesu, hujafa. Bado na ile mbegu ya kale. Umeokoka ukabaki na mbegu ile ile. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, aliye na sura ya Kristo ndani yake kuna vitu vingi vinadhihirika. Aliye na sura ya Kristo utakatifu unaonekana. Aliye na sura ya Kristo ni lazima amejikana. Hawezi kukumbatia ulimwengu, hawezi kuwa rafiki wa dunia. Paulo akasema, ninawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa sababu naliwaposea mme mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Bikira safi hapatikani kilegevu kwa injili ya kupakwa mafuta. Haleluya. Injili ya Kristo ni upanga. Injili ya Kristo inagawanya mafuta na nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Angalia Waefeso sura ya 5 mstari wa 27, 26 hadi 27. Waliokubali kuwa na sura ya Kristo walilipa gharama. Kuna gharama iliwachukua. Kuvua ulimwengu, kaukataa ulimwengu sio kazi nyepesi, mwana wa Mungu. Ili ufike kwenye kiwango cha kuitwa mwana wa Mungu, utumike mbele za Mungu, utumike na Mungu, utembee na Mungu, umpe Mungu ibada, sio kazi nyepesi. Ulijikana. Hasa wengine hawataki kujikana, hawataki kujikana.
Wanaona nikijikana sasa, ndugu zangu, nikijikana mke wangu ataniacha. Nikisimama na Yesu tu mume wangu ananiacha. Nikiacha hivi sasa wale waliokuwa wananipa nani nafanyaje? Haleluya. Lakini kumbe Mungu anatafuta wale waliojikana, wale walioikataa dunia, wale waliokimbia ulimwengu na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia wale waliopenda ulimwengu kumpenda Yesu Kristo ndani yao hakumo. Walimwacha wakaendelea na ya kwao, na ndio maana umesikia wanataka wale chakula chao na kuvaa mavazi yao. Sasa hao ni wengi. Hao ni wengi kwenye makusanyiko, ni wengi sana. Walishakataa mavazi ya Yesu, hawataki kabisa. Hata ukimsalimia Bwana Yesu asifiwe, na kuambia Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Usimshangae kwa sababu sio Yesu yule wa mbinguni aliye roho. Ana bwana wake mwingine anayemsifu. Kwa sababu bwana wako mabwana wengi. Mchungaji ni bwana, mume wako ni bwana. Kale ka shetani na kenyewe ni kabwana. Sasa hujui anamsifu nani? Kwa nini asiseme Bwana Yesu asifiwe, anasema Bwana asifiwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Soma mtumishi wa Mungu.
Waefeso sura ile ya 5 aya ya 25
26 hadi 27 soma.
26 inasema,
Ndiyo.
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
Ndiyo. Ili makusudi alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno, kanisa lake hilo. Ndiyo.
apate kujiletea kanisa tukufu
Apate kujiletea kanisa tukufu
lisilo na ila
lisilo na ila wala kunyanzi
wala kunyanzi wala lolote kama hayo,
wala lolote kama hayo,
bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Yesu Kristo amejiletea, amejitafutia kanisa. Jamani, haya sio maneno yangu mimi, ni neno la Kristo. Amelitakasa kanisa lake. Hasa kanisa lake analitakasa kwa maji katika neno. Maji ni neno. Yesu hakuwa anatembea na kisima alipokutana na yule mwanamke Msamaria. Yule mwanamke Msamaria alipokutana akanywa maji ya Yesu Kristo, akaiacha dhambi. Wewe mbona kiu ya dhambi imeng'ang'ana? Kiu ya ulevi imekung'ang'ania? Kiu ya uzinzi na uchawi mbona imeng'ang'ana kwako? Hujakutana na huyu Yesu aliye roho uliyekutana naye yule wa picha. Ungekutana na yule wa roho, ungekuwa umeshasarenda. Biblia inasema Yohana alipokutana naye alikuwa kama amekufa. Unakutana na Yesu unabaki kama ulivyo, unabaki ng'ang'ali, unabaki na kiburi chako, unabaki na wivu wako. Wewe bado hujakutana na Yesu. Uliyekutana naye ni yule wa kwenye sinema. Haleluya. Kawaulize wote waliokutana naye. Daniel alikutana naye akapoteza fahamu akafa mpaka akainuliwa tena. Wewe uliyekutana naye ni nani? Haleluya. Biblia inasema na mbegu isipokufa haiwezi. Isipokufa ikaoza haiwezi kuzaa. Haiwezi. Ndio maana umebaki kama ulivyo. Yaani maisha ya kiroho, ngoja niwaambie watu wa Mungu, hakuna aliyekuja duniani akaja aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu akaja duniani kutembea. Hayupo. Na ndio maana kila anayekuambia wewe ni mshirika, basi anakuandaa kwenda jehanamu. Hakuandai kwenda mbinguni. Haleluya. Hakuandai kwenda mbinguni. Hakuna anayekwenda mbinguni asiyejua wajibu wake. Hakuna anayekwenda mbinguni asiyejua mapenzi ya Mungu. Hakuna. Hakuna. Lazima utambue mapenzi ya Mungu ya wewe kukuweka duniani. Wewe kwa nini huwezi ukajiuliza kwenye akili yako hivi, kwa nini mimi Mungu ameniweka hai? Na Mungu anasema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Wewe mmefanya wangapi? Kama kwenu na sura ya Yesu Kristo. Maana sura ya Yesu Kristo ni tabia yake. Na tabia yake ilikuwa ni kuwahurumia watu walio katika dhambi, kuwaleta kwenye nuru ili wavutwe, wafunguliwe, kisha wakamtumikie yeye. Wewe mbona huna huruma? Umegeuka kuwa mshirika. Haleluya. Wenye sura ya Yesu Kristo hawanaga desturi ya kuingia Jumapili kanisani. Amen. Lakini ukiona mtu anaingia Jumapili kanisani, huyo ni mshirika, anajiandaa kwenda jehanamu.
Yaani anasindikiza wengine kwenda jehanamu. Nakwambia ukweli, ukitaka hama na kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lazima turudi kwenye nafasi, maana nalitafuta kanisa lake. Anasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na mawaa. Ni kanisa takatifu ambalo halina mawaa, ambalo lina sura yake, na yeye ni utimilifu. Na ili tumlete mtu mtimilifu wa Kristo, Biblia inasemaje? Wakolosai 1:26 hadi 28. Kimbia hapo angalie.
Wakolosai sura ya kwanza aya 26 inasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote
Ndiyo. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu.
na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
Hiyo siri ilikuwa ni Yesu Kristo katika mataifa. Hiyo siri ilikuwa ni Yesu Kristo aliyekuwa amefichwa. Kwenye Agano la Kale alikuwa anaitwa Bwana. Na ndio maana unaona walipokuwa wakiandika Bwana wanaweka kamkato alafu wanaandika Mungu wenu. Haleluya kanisa. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Msiogope, hivyo hivyo mtakwenda, tutafika. Ukitaka kuponya jeraha, yani wewe lisafishe, peleka kabisa, chokonoa mpaka usawa wote utoke. Utashangaa mtu anapona ghafla, anaanza kutembea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lisilokuwa na mawaa, kanisa limekuwa na mawaa. Kanisa limekuwa na sura isiyojulikana. Kwa sababu kidhihirisha chuki, wewe huna sura ya Kristo. Yaani yeyote anayefanya yale matendo yote ya mwili yaliyotajwa kwenye Wagalatia 5:19 mpaka 21 hana sura ya Kristo. Na hii ndio sura ya kanisa iliyojaa. Ndio sura ya kanisa ambalo linasema linamgoja Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Apate kujiletea kanisa tukufu. Hili ni kanisa ambalo limebeba siri ya Kristo. Hebu soma mstari wa 27. Siri hiyo ni nani?
ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi utajiri.
utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Ehe. Umesikia? Yesu Kristo ndiye siri peke yake, ndiye aliye tumaini la utukufu. Lakini watu kwa sababu wameshakataa mavazi ya Yesu Kristo na chakula chake, wanasema hapana. Sasa sisi hatuwezi kukemewa, mimi naondoka. Haleluya.
Amen.
Lakini naangalia Kristo anataka nini? Apate kuwajulisha. Apate kuwajulisha jinsi ulivyo utukufu, jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hiyo ambayo ni Kristo katika mataifa. Anawapeleka kwa mataifa wajulishe mataifa jinsi alivyo Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia, wewe umeshindwa kuidhihirisha sura ya Kristo ndani yako. Angalia ni wangapi wanaokufuata. Yaani unaowaleta kwa Yesu ni wangapi? Lakini angalia hesabu wanaokwenda jehanamu kupitia wewe ni wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Kati ya watu kuanzia asubuhi mpaka jioni uliokutana nao, unaweza kukuta hata watano wameshaondoka kwenda kuzimu kwa ajili yako. Kwa sababu mtu anapokaa, anaposhindwa kuwa rohoni, akiingia kwenye ulimwengu wa giza, nafsi yake inatembea kuzimu. Kwa muda ule ule, akitoka kwenye ulimwengu wa roho akaingia kwenye ulimwengu wa giza, nafsi yake muda ule ule kuzimu inatembea. Anakuwa mwenyeji wa kuzimu muda ule ule. Kwa atakayosikia ni ya kuzimu, sio ya mbinguni tena. Sasa angalia ni wangapi wewe wanaokwenda kuzimu kupitia wewe. Unaposhindwa kudhihirisha sura ya Kristo, ni wangapi wanaokwenda jehanamu kwa ajili yako? Umeshaangusha wangapi? Mama umeangusha wangapi? Binti umeangusha wangapi kwenda kuzimu? Babu umepoteza wangapi kwenda kuzimu? Mchungaji umepoteza wangapi kwenda kuzimu? Kwa sababu ya kutokunena kweli umepoteza watu wengi kwenda kuzimu. Ukiogopa wataondoka. Lakini angalia, hakuna aliyemfia msalabani hata mmoja, wala huna mbingu ya kuwapeleka. Waambie ukweli, watubu, watengeneze, wapone. Wasipotaka basi, lakini wewe umenawa. Biblia inasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na mawaa.
Sisi tumewekwa kama mawakili wa Kristo kuzinena habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Angalia sifa ya kanisa la Kristo. Angalia kanisa la Kristo, sifa zake. Sifa ya kwanza ni kanisa lisilotiwa unajisi pamoja na wanawake. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Haleluya. Mnao kama ofisini unajikuta kapyapya sana, mna maneno mengi huko, kunatiwa unajisi kidogo kidogo tu, wanakuvuta tu taratibu taratibu, mwisho wa siku nafanana nao. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya mizaha. Haleluya. Kwenye makusanyiko unakuta wanachangiwa wana maneno ya mizaha, halafu na unaingia unatiwa unajisi. Haleluya. Na unachangia unatiwa unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja utakuja kuona. Unaweza kufikiri mchungaji anaongea kwake. Ngoja utaona. Ni kanisa ambalo halikutiwa unajisi pamoja na wanawake. Wanawake nimekwambia ni nini? Ni kanisa ama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 4 na wa 5. Soma Ufunuo sura ya 14 mstari wa 4 na wa 5.
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira.
Ndiyo. Kwa maana ni bikira.
Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako.
Ndiyo.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwanakondoo.
Ndiyo. Ehe.
Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa.
Umesikia? Sasa angalia, ni Mkristo anayesema mimi nimeokoka na ninampenda Yesu, ninatembea na Yesu Kristo. Angalia tabia yake jinsi ilivyo. Yeye anamfuata Kristo kila anako kwenda, maana yake anafuata maagizo ya Kristo. Maagizo anayosema Yesu Kristo anayafuata kama yalivyo. Hakutaka kujitia unajisi pamoja na wanawake, hakutaka kuingia kwenye system ya kunena uongo kinywani mwake, kwa sababu ndani yake mawaa hayakuwemo. Kwa sababu midomo yake haikunena hila. Huyu ndiye aliye na sifa ya kuwa na sura ya Kristo. Huyu ndiye ambaye Kristo anamtafuta. Huyu ndiye anayetafutwa na mbingu ili afanye ibada takatifu. Kwa maana ibada utakayoifanya unaifanya ukiwa na Mungu. Sasa ili uifanye ibada na Mungu lazima uwe roho. Lazima utakapokuwa roho, maana yake tayari umekuwa na sifa ya kufanana na Mungu. Maana ufanano wetu na Mungu ni katika roho. Yale matendo yote ya mwili hayaonekani kwako, lakini kama bado yanaonekana matendo ya uongo, maneno ya uongo kwenye kinywa chako, huna sifa ya kutoa ibada mbele za Mungu. Oh. Hakujitia unajisi huyo mchungaji au huyo mwanamke ambaye ni kanisa, hakujitia unajisi kwa kuyapokea mafundisho ya uongo na mafundisho ya mapotofu na imani zidanganyazo. Hakutaka kuzisikiliza, bali alimsikiliza yeye aliye roho. Sifa ya pili ni bikira safi. Hiyo ndiyo sifa ya pili ya sura ya kanisa la Kristo. Ni bikira safi. Ubikira huwakilisha kanisa lenye uaminifu kwa bwana harusi. Ubikira huwakilisha kanisa lenye uaminifu kwa bwana harusi. Ninaposema bikira safi, maana yake inamaanisha mtu mmoja anayesimama mbele za Kristo. Mnajua kabisa kwamba hatutasimama, kila mmoja na nafasi yake ya kusimama mbele za Kristo. Unaposimama, hata kama mngesimama watu mamilioni, lakini Kristo ana uwezo wa kuangalia kila mmoja aliyesimama mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu bibi harusi ambaye ni kanisa safi la Kristo, ambaye yeye amekuwa mwaminifu mbele zake, Angalia katika Ufunuo 21 mstari wa 2, yeye ameambiwa nini? Yohana alipokuwa katika roho aliona nini? Aliona kitu gani? Na leo hii wewe walio rohoni wanakuonaje? Maana aliye rohoni anakutambua vizuri, huwezi kujificha kwake. Hauwezi kujificha kwake. Aliye rohoni anakutambua kila kitu. Soma Ufunuo 21 mstari wa 2.
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Angalia jinsi ambavyo kanisa la Kristo linafananishwa. Ni bibi harusi, mji mtakatifu, huo Yerusalemu mpya. Nilikwambia hivi, Yerusalemu ni makao ya Mungu. Amen. Yerusalemu ni makao ya Mungu ambapo Mungu anakaa. Na mahali Mungu anapokaa panaitwa ni patakatifu. Amen. Kama ni patakatifu, maana yake ni mji ambao umekubali, ni mji ambao una sifa katika ulimwengu wa roho ya kubeba utukufu wa Mungu. Na wakati huo mji ndio mji huu ambao unadhihirisha kiti cha enzi cha Mungu. Amen. Kiti cha enzi cha Mungu ambao mji huo unafanana na Yerusalemu ya mbinguni. Sasa baada ya Yohana kuona, baada ya kuona bikira safi ambaye amekwisha kujipamba, akauona ni mji mtakatifu na shuka kutoka mbinguni. Ulikuwa umekwisha kupambwa. Na huu mji unapambwaje? Unapambwa na kitu gani? Ni nini unachopambwa? Ni kitu gani kinachoupamba huo mji ambao ndio moyo wako wewe? Ambao moyo wako ndio masikani ya Mungu, ambao moyo wako ndio Yerusalemu ya Mungu. Angalia ndani yako leo wewe kuna nini ndani ya moyo wako? Umebeba nini? Hapo ulipo umebeba chuki. Hapo ulipo umebeba hasira. Hapo ulipo umebeba wivu. Hapo ulipo umebeba mahirizi yamepangana. Ni kiti cha enzi cha Mungu. Ni mji wa Mungu. Haleluya. Hapo ulipo unawaza mabaya. Hapo ulipo tu unawaza mabaya. Mwingine mawazo yake hayapo hapa. Hapa kuna mwili. Ni mji wa Mungu. Ni bibi harusi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuingia kwenye utakatifu sio kazi nyepesi. Lazima kubali kujikana. Usipokubali kujikana huwezi ukaingia. Huwezi ukawa na sifa ya ubikira. Bikira maana yake ni mtu ambaye amejitunza kwa ajili ya mmewe. Sasa wewe umejitunza kwa ajili ya Yesu? Tumejitunza. Ukiingiza kahasira tayari umechepuka. Ukiingiza kawivu umechepuka. Ukiingiza ugomvi tayari umechepuka. Amen. Haleluya. Haleluya. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia fanya hivi, wewe unafanya hivi. Ukifanya tofauti na vile alivyokuelekeza Mungu, umechepuka. Wewe sio bikira safi. Hujajitunza kwa ajili ya bwana harusi. Na hawa ambao ni bikira safi wamejitunza kwa mavazi haya. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 7 na wa 8.
Mstari ule wa 7 unasema,
Ndiyo.
na yule malaika akaniambia, kwa nini kustaajabu?
Ndiyo. Hapana.
Ufunuo 19.
19 mstari wa 8.
Okay.
Mstari wa 7 na wa 8.
Mstari wa 7 na 8 nasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Na mkeo amejiweka tayari, harusi ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa hivi ndio ukengeufu kwa sababu ulishaingia. Zamani ilikuwa ukisikia nyumba fulani imechumbiwa, kuna binti amechumbiwa, atakaa ndani. Yani unajua makeup ilikuwa ni kukaa ndani. Mnatambua hilo? Makeup ilikuwa ni kukaa ndani. Yani ndani wiki nzima atakayokaa kama ni wiki mbili, ni mwendo wa kulia tu, utamkuta ni mweupe. Utakuta yani wame make up kabisa huko ndani kwa ndani. Anatengenezwa yeye ndani kwa ndani, hakuna kutoka nje.
Haleluya. Lakini mpaka kesho ni harusi. Eti bibi harusi na bwana harusi wako wanatembea tu wanaenda kutafuta shopping. Si ujinga. Wana sifa gani ya bwana harusi na bibi harusi? Eti bibi harusi anakwenda, eti bado ni wiki moja anakwenda kufua kwa bwana harusi. Ujinga. Hauna sifa. Unakwenda tayari ulishaharibika, huna sifa ya kuwa mke mwema. Na ndio maana unaona zamani hakuna aliye wewe, zamani ulikuwa unakwenda kwa unyenyekevu, hata kumfunua kumwangalia unatetemeka. Bwana harusi mwenyewe anatetemeka na machozi yanamtoka, lakini sasa hivi jicho kavu mpaka bibi harusi anacheza. Wakati zamani mama wa bibi harusi analia, mtoto analia, shangazi analia, wadogo zake wote wanalia. Lakini leo jicho kavu halina hata haya. Ndivyo lilivyo na kanisa la Kristo. Halina hofu na Mungu, hakuna kumhofu Mungu. Mungu anamwona kama rafiki, kama sijui kitu gani. Hawana hofu na Mungu kabisa kabisa. Ukiwaambia mambo ya Mungu wanakuambia Mungu ni kweli, Mungu yupo, Mungu yupo, ndiye aliyetuumba. Yaani hawana hofu na Mungu. Haleluya. Ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyo sasa. Yaani unavyoviona mwilini ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Mabinti walishatoka haya, hawana haya kwenye kope zao. Haleluya. Eti mtu anakuambia mimi nimeokoka nampenda Yesu, alafu namkuta kwa bwana harusi ameenda kupika chakula. Baada ya kupika chakula mnafanya dhambi makusudi. Haleluya. Ndivyo na kanisa lilivyo. Mungu ni mwenye rehema, najua Mungu anawasamehe wote wanaomrudia yeye. Kafanya dhambi halafu uone kama kuna kusamehewa tena. Waibrania sura ya 4 mstari wa 4 itakukamata. Haleluya. Haleluya. Soma Waibrania sura ya 6 mstari wa 4 ili waangalie, ili mtu atakayefanya dhambi kwa makusudi ajifikirie, hivi ninachokifanya ni kweli au nimedanganywa? Kwa sababu ukishajiwekea kwamba kuna kutubu halafu some na Mathayo 12 mstari wa 31 na 32.
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha
ndiyo, manake huyu ameshatoka gizani, hayupo gizani tena. Kwa dhambi haiwezi kumshika tena.
Na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu,
Na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu, na kulionja neno zuri la mbinguni, na nguvu za zamani zijazo, yani uzima wa milele.
na kulionja neno zuri la Mungu, na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena,
Wakaanguka baada ya hayo. Haiwezekani haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao Na kumfedhehi kwa dhahiri. Mathayo 12:31 na 32. Usije ukafanya hivi tunavyozungumza hivi ndivyo lilivyo na kanisa. Unayaona mwilini lakini mpaka rohoni ndivyo ilivyo. Watu hawana haya mbele za Mungu. Wasivyoweza kuwa na haya mbele za Bwana wao, hawana haya mbele za Mungu pia. Wasivyoweza kujitunza kwa jamii inayowazunguka, basi na jamii ya mbinguni hawezi kujitunza. Soma Mathayo 12:31 na 32.
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia,
kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu,
kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa, ila ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa.
hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena
Naye mtu yeyote atakayenena juu ya nani?
juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena
Juu ya mwana wa Adamu atasamehewa. Bali yeye atakayenena juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa,
neno juu ya Roho hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, wala katika ule ujao.
wala ule ujao. Umesikia? Kwa hiyo hapa hapa duniani hutasamehewa mpaka mbinguni. Sasa wewe fanya dhambi makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasemaje? Upendo una nguvu kuliko mauti. Amen. Halafu umeambiwa ni bwana harusi, unajiandaa siku ya harusi, halafu unajipeleka unaenda kupika chakula. Upendo una nguvu kuliko nini?
Hujafanya dhambi makusudi. Umefanya dhambi makusudi. Biblia inasema hivi, uikimbie nini? Halafu wewe kwa miguu yako unasema mimi naifuata, siwezi kuikimbia, naifuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wakati huo unaendelea kusema kwamba ili mradi ni mume wangu, tutaenda kufunga ndoa pamoja. Kwa wakati huo hiyo dhambi inaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mabinti mpo? Haleluya. Jitunzeni. Amen. Jitunze vizuri kwa bwana harusi. Haleluya. Kuna kungojea hukumu. Hakuna toba tena wakati huo. Umetembea na Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa, umetumika na Roho Mtakatifu, halafu baada ya hapo kaanguka. Hakuna toba. Hakuna toba. Usije ukajifariji. Angalia bibi harusi ambaye sasa Kristo anamdhihirisha. Tuangalie Ufunuo 21 mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Uangalie huyo bibi harusi anayetajwa.
Mstari ule wa 9 unasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho.
Ndio. Ndio.
Naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Ndio. Amen. Ngoja kidogo. Angalia huyu malaika alikuwa ni miongoni mwa wale malaika saba wenye vitasa. Vitasa ukisoma Biblia ya Kirumi, hebu naomba mpe maiki huyo mwenye Biblia ya Kirumi. Chukua hiyo maiki, mpeni huyo. Atusomewe Ufunuo sura ya 21 mstari wa 9. Uangalie vitasa ni nini? Ufunuo 21 mstari wa 9, soma.
Nitasoma. Kisha mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na yale mabakuli saba yaliyokuwa yamejaa maaba saba ya mwisho akaja na kuniambia, njoo nami nitakuonesha bibi harusi, mkewe mwana kondoo.
Ndio. Amen. Amen. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mabakuli ni nini? Angalia vitasa ni nini? Yule malaika alikuwa amebeba vitasa. Alikuwa na kitasa mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amebeba kitasa mkononi mwake. Mkononi mwake, kwa maana nyingine alikuwa na bakuli. Huyu sio malaika yule mwenye mabawa, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anaweka hasira yake ndani yake. Narudia tena. Yaani kuna watumishi ambao Mungu amewabebesha injili ya hasira ya Mungu. Yaani injili ikitoka ni injili ya kufyeka, injili ya kurarua, injili ya hukumu. Akamwambia Yohana, njoo nitakuonesha mahali alipo bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Sasa wewe jiangalie, kama bibi harusi alikuwa anajitunza, hataki aonekane ovyo ovyo na watu, na huwezi kukuta kipindi cha miaka ya nyuma, huwezi kukuta binti wa watu ameshaposwa, ameshachumbiwa, ukakuta amesimama na kijana mwingine ambaye ilikuwa ni marufuku. Lakini leo hii vituko vya ajabu sana. Ndio maana unaona wana ujasiri wa kusimama na shetani. Wanatoka kwa Kristo wanakwenda kwa shetani. Wakiona kwa shetani wamewashinda tena, wanarudi tena kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu akamwambia, njoo nitakuonesha bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Soma mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu.
Alipochukuliwa alikuwa katika roho. Kwa hiyo tayari alikuwa ameshaingia kuwa na sura ya Kristo ili afanane naye, akachukuliwa katika roho. Maana yake kwa lugha nyingine, kama alikuwa ni malaika anamchukua na yeye alikuwa anafanana na malaika, wakaenda.
Akanionyesha ule mji mtakatifu
Alipelekwa kwenye mlima mrefu mkubwa, akaoneshwa mji mtakatifu Yerusalemu,
Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Haleluya. Angalia mji mtakatifu Yerusalemu ndio bibi harusi. Yaani moyo wako. Moyo wako ndio bibi harusi wa Mungu.
Haleluya. Moyo wako ndio bibi harusi wa Mungu. Angalia ndani ya moyo wako umeweka wapangaji. Yaani badala ya kuweka kiti cha enzi cha Mungu, ukaweka pendo la Mungu, ukaweka ukamjaza Roho Mtakatifu, umejaza wapangaji. Kuna hasira, kuna wivu, kuna kiburi, kuna machukizo, kuna wizi, kuna uchawi, kuna ushirikina, kuna uzinzi umejaa. Ndivyo vilivyovijaza ndani ya moyo wako. Kiti cha enzi hakipo. Roho Mtakatifu hayumo. Ukisimama mbele za Mungu anakuona nini? Ukisimama mbele za Mungu anachokiona ni kitu gani? Kama vitu vyote hivyo havimo, wewe unafikiri una sifa ya kuwa bibi harusi? Tathmini wokovu na safari unayoiendea. Haleluya. Ukisoma mstari wa 11 anasemaje? Bibi harusi huyo, bado tunamwangalia. Bibi harusi huyo alikuwa na sifa gani? Hebu angalia sifa ya bibi harusi. Ndio maana hata kama ni ndugu yako, siku akitokea tu, akitokea mbele ya madhabahu ya Mungu anakwenda kuvalishwa pete, lazima shingo likutoke. Hata kama ulikuwa naye nyumbani. Nyumbani ulimuona jioni, lakini asubuhi alipokwenda tu kupambwa, akija mbele ya madhabahu shingo litakutoka, utafikiri ni miongoni mwa wale ambao hawajawahi kumuona. Sifa yake ni ipi? Mstari wa 11 soma.
Wenye utukufu wa Mungu,
Wenye utukufu wa Mungu mji huo, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito cha thamani nyingi sana, kama kito cha nini?
na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi, Yaspi, safi kama bilauri.
Cha yaspi, safi kama bilauri. Hebu ona sifa ya huo mji, ona sifa ya bibi harusi. Kwa nini na wewe usitamani kuwa na sifa kama hiyo? Kwa nini na wewe usitamani kuwa na sifa kama hiyo? Lakini umeng'ang'ana sifa, watanionaje duniani? Hivi wenzangu watanionaje? Watakuonaje? Subiri, watakuona ukienda jehanamu. Haleluya. Yaani siku utakapoishizia na masikio yako yanakwenda jehanamu, watakuwa wanasema huyu anakwenda. Ndio watakuonaje? Haleluya. Mchungaji wako atakuonaje utakapoamua kuzama rohoni? Ehe. Ukitafuta sifa ya mke wa mwana kondoo, ana mwangaza mzuri sana, kama yaspi, kama kioo angavu, kama bilauri safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kanisa la Kristo limejengwa kwa vitu vya thamani ya mawe 12, yani mitume 12. Ndio ile sifa niliyowaambia, tabia niliyowaambia, mitume 12 wao waliagizwa, hakuwa na makao ya kukaa. Lakini leo angalia, tunawaleta ndani, jaza kanisa, jaza makanisa, jaza makanisa, kumbe tunawatengeneza kwenda jehanamu. Badala ya kuambia nenda mkazae matunda, maana kila mmoja ataulizwa ulifanya nini duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wana karama, wamepewa kazi, akishuhudia mtu atamwona Kristo ndani ya mtu, lakini amekaa kanisani ametulia, hana sifa. Je, wewe umejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii? Haleluya. Ikiwa kanisa la Kristo limejengwa kwa vitu vya thamani, je, wewe na wewe umejengwa? Tusome Ufunuo 21 mstari wa 18 hadi 20. 21 hadi 20. Ufunuo 21 mstari wa 18 hadi 20 tusome.
Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi mfano wa kioo safi.
Tutaona. Ndio. Hapo sikiliza huo mji jinsi ulivyopambwa. Huyo ni bibi harusi ambaye ni sura ya Kristo. Amejengwa kwa vitu vya mawe. Soma.
Narudia.
Ehe.
Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi mfano wa kioo safi.
Ndio.
Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna.
Ndio.
Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, na wa pili yakuti samawi, na wa tatu kalkedon, na wa nne zumalidi, wa tano sardoniki, na sita akiki, wa saba krisolitho, na wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti ya manjano, na wa 10 krisoplaso, wa 11 hiakintho, Wa 12 amethisto.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Amen. Kanisa la Kristo limejengwa kwenye vitu vya thamani. Kanisa lenye sura ya Kristo limejengwa kwa vitu vya thamani. Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Kwa nini usikimbie dhambi ukawa na sura ya Kristo? Kwa nini usiache hayo unayoyang'ang'ania? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usiache hayo yaliyokushikilia? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri kuna mtu anapenda kutenda dhambi, lakini kwa sababu hakutaka kujikana nafsi yake, akampa nafasi shetani badala ya kumpa nafasi Mungu. Ndio maana unaona unatenda dhambi. Lakini ukiamua kwa dhati kumpa maisha yako Kristo, yeye ndiye anayetawala dhambi, haitakukaribia, shetani hatakaribia kwako. Lakini amekaribia kwako kwa sababu ulimpa nafasi shetani, akazalisha matunda yake ndani yako. Hicho ulicho nacho ni matunda ya shetani, ni matokeo yale uliyempa nafasi ndani yako. Ndiye anayetawala, ndiye anayezalisha hivyo vitu. Kwa sababu kama ni Kristo yuko ndani yako, atazalisha upendo, atazalisha amani, atazalisha furaha, atazalisha ukarimu. Utakuwa na huruma na watu wote, utawapenda watu wote, utaichukia dhambi na utampenda mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, kwa sababu ulikataa kuwa na sura ya Kristo, ukakubali kuwa na sura ya kwako mwenyewe, ndio maana shetani amekushikilia. Kwa hiyo kanisa la Kristo limejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, ambapo tumeona kwamba Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 anatueleza sisi ni kama mawe yaliyo hai. Kama kanisa la Kristo, sura ya kanisa la Kristo lenye mfano wa Kristo, tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Lakini angalia, tunaendelea kuangalia hapa ni kwenye Bikira Safi. Tuangalie Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Kanisa lililojengwa kwenye mwamba ambao limejengwa ndani ya Kristo. Kanisa lenye sura ya Kristo linadhihirisha utakatifu, linadhihirisha sura ya rohoni. Kwa sura ya rohoni kuzimu haiwezi kulishinda. Kwa nini kuzimu inainuka na inakushinda? Kwa sababu inaukuta huko mwilini, huwa kwenye himaya yake, ndio maana wanakushinda. Soma Mathayo 16 mstari wa 18.
Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wewe wameanzaje kukushinda? Yaani mapepo yameanzaje kuingia kwako? Ni kwa sababu ulikuwa nje ya mwamba, haukuwa juu ya mwamba. Haleluya. Misingi yako haukutaka kuikubali ijengwe kwenye mwamba. Anza upya, uingie kwenye mwamba uone burudiko la rohoni. Uone burudiko la roho yako. Maana mafanikio ya kwanza unayopaswa kuyapata ni kuwa na Yesu. Hilo ndio fanikio la kwanza. Haleluya. Yaani mafanikio ya kwanza, kumbuka kuna tofauti ya utajiri na mafanikio. Mafanikio ya kwanza ni kuwa na Yesu Kristo ndani yako. Ona mafanikio ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya pili ni kuwa na afya njema ndani yako. Sasa aliyejengwa kwenye msingi wa Yesu Kristo. Haleluya. Aliyejengwa kwenye msingi wa Yesu Kristo amejengwa kwenye mwamba. Kwa hiyo malango ya kuzimu hayawezi kumshinda wala hayawezi kukaribia kwake. Sasa angalia Isaya sura ya 28 mstari wa 16.
Mstari wa 16 unasema, Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi.
Ndiyo. Ndiyo. Isaya 28 mstari wa 16.
28:16 inasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, Msingi ulio imara.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yeye aaminie hatafanya haraka.
Angalia sifa ya huo mwamba ambao unapaswa wewe kufanyika, kujengwa juu yake. Ni msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Ni msingi ulio imara. Amen. Ni msingi ulio imara. Lakini tukiangalia zipo sifa tano. Sifa hizi tano ambazo tumeshasoma mbili. Sifa ya tatu ni kumfuata mwana kondoo kila aendako. Maana yake ni kufuata maagizo ya Yesu Kristo. Hiyo ndio sifa ya kanisa la Kristo, sifa ya sura ya kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kumfuata Yesu Kristo kila anakokwenda. Luka sura ya 9 mstari wa 57. Luka sura ya 9 mstari wa 57.
Nao walipokuwa akienda njiani, mtu mmoja aliwaambia, nitakufuata kokote utakakokwenda.
Ndiyo, Nitakufuata kokote utakakokwenda. Huyu ni baada ya kuponywa, baada ya kufunguliwa, akasema mimi niko tayari kukufuata kila unakokwenda, nitakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kufuata maagizo, hatumfuati kwa miguu, ni kufuata kila anachokuagiza kukitenda. Hiyo ndio sifa na sura ya kanisa la Kristo. Linafuata tabia yake, linafuata maagizo yake. Ndio maana katika Yohana sura ya 14 mstari wa 23 anasema yeye aliye na neno langu huyo ndiye anayenipenda. Mstari wa 21, yeye ashikaye maagizo yangu huyo ndiye anayenipenda, naye anayenipenda atapendwa na Baba yangu. Sasa anayemfuata Kristo huyo ndiye aliye na sifa ya kuwa na sura ya Kristo. Anayemfuata Kristo huyo ndiye aliye na sifa na utu wa rohoni. Maana yake yeye ni roho, ndio maana namsikiliza yeye aliye wa rohoni. Sasa kanisa leo tumejaa liturujia, tumejaa mapokeo, tumeshindwa kumfuata Kristo, tumeshindwa kufuata maagizo yake anayotuelekeza. Lakini Kristo anataka tumfuate kila anakokwenda. Hiyo ndio sifa ya kanisa lake. Namba 4, katika vinywa vyao haukuonekana uongo. Lakini namba 5, hawana mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Mawaa ni kiwango cha mwisho cha tabia ya Kikristo ambapo haki ya Kristo inakuwa haimo ndani yao. Ukiwa na mawaa, yaani tabia ya mwisho ya Kikristo, ukiwa nayo haki ya Kristo haimo ndani yako. Huna sifa ya kuwa kanisa la Kristo. Huna sifa ya kumtunza Kristo. Huna sifa ya kubeba kiti cha enzi cha Kristo. Lakini tumesema kanisa la Kristo linaongozwa na Roho wa Mungu. Sasa tuangalie waliona sura ya Kristo wana Roho wa Kristo. Soma Warumi sura ya 8 mstari ule wa 9. Halafu tutakuja Warumi 8:14. Soma.
Warumi sura 8 aya ile ya 9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
9, soma. ndiyo, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, Bali mwaifuata Roho.
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, Huyo si wake.
huyo si wake.
Roho wa Kristo ndiye anayedhihirisha sura ya Kristo ndani yako. Ndiye anayedhihirisha alama ya Mungu ndani yako. Kwa maana usipokuwa na Roho wa Kristo, wewe sio wa kwake. Huna mahusiano na Mungu, huna mahusiano na Kristo, kwa huna sifa ya kuwa bibi harusi wa Kristo. Kwa maana ukiwa na Roho wa Kristo hata kuelekeza kwenye dhambi. Biblia inasema nitakuongoza katika njia ikupasayo kuiendea. Kwa hiyo atakuelekeza njia iliyo safi, njia iliyonyoka na njia ikupasayo kuiendea mpaka ufike kwenye ufalme wake. Haleluya. Lakini angalia Warumi 8:14 anasemaje?
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, Hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Umesikia? Kwa asiyekuwa na Roho wa Mungu, asiyeongozwa na Roho wa Mungu, huyo sio wa kwake. Kwa kanisa la Kristo ni lile linaloongozwa na Roho wa Mungu. Je, wewe unaongozwa na Roho wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa jiulize, katika kila mambo yote unayoyafanya unapaswa msikilize Roho Mtakatifu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kumsikiliza anasema nini? Anataka nini? Kipi kinachompendeza? Yapi mapenzi ya Mungu katika hicho unachoona kukifanya? So kila unachokifanya ndani yake lazima kioneshe mapenzi ya Mungu. Kazi yako unayofanya ina mapenzi ya Mungu. Muulize Mungu, katika hili ninalokwenda kulifanya leo lina mapenzi yako? Hata kama ni kazi ya mikono yako wewe, ina mapenzi ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ina mapenzi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo lazima uhakikishe unamuuliza Mungu. Angalia sasa tena Warumi, Wakorinto wa kwanza sura ya 3:16. Anasemaje?
Sura ya 3 aya 16 inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ndiyo. Haujui wewe kwamba wewe ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Lakini katika mambo hayo unayoyaona wakati wewe ni hekalu la Mungu, angalia kwa nini wewe umebadilika na umemwacha Kristo, ili asitawale ndani yako, ili kiti chake cha enzi kisiwe ndani yako. Kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe ni hekalu la Mungu. Moyo wako ndio kiti cha enzi cha Mungu. Moyo wako ndio mji wa Mungu mtakatifu. Ukiangalia Isaya 57:15 anasema yeye anakaa mahali patakatifu. Kwa nini wewe usiwe mtakatifu ili uwe makao ya Mungu, ili uwe hekalu la Mungu? Tunamalizia hapa. Kanisa la Kristo lenye sifa ya kuwa na Roho wa Kristo lazima liwe na tabia ya Kristo. Yaani ili uwe na sifa ya Kristo, uwe na sifa ya kuwa na Roho Mtakatifu, lazima uwe na sifa ya kuwa na tabia ya Yesu Kristo. Luka sura ya 9:55.
Luka sura ya 9:55 inasema, akawageukia akawaambia.
Ndiyo.
Akawageukia akawafanya. Akasema, Hamjui ni roho ya namna gani mlionayo.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Aliwageukia. Amen. Ukirudi nyuma huku juu kuna mambo waliyafanya, akawageukia akawaangalia, akamwambia ninyi hamjui roho ya namna gani mlionayo. Roho ulionayo ndani yako ndiyo inayodhihirisha wewe ni wa nani. Wewe sura, roho ulionayo ndiyo inayodhihirisha sura ulionayo ni ya nani. Kwa sababu sura ya Kristo ni roho wake ndani yako. Sasa kanisa, angalia, kanisa ni mtu mmoja mmoja. Sasa mtu huyo mmoja ndiye ambaye sura ya Kristo haionekani. Roho wa Kristo hayumo ndani yake. Kwa hiyo tayari mtu huyo Kristo ndani yake hayumo na wala sura ya Kristo haipo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe jiangalie, wewe sura ulionayo ni ya nani? Angalia tabia ulionayo ni ya nani? Angalia mwenendo wako ni wa nani? Maana walio na tabia ya Kristo wana mwenendo wa Kristo. Kristo alitambulikana katika kuongea kwake, alitambulikana katika kutembea kwake, alitambulikana katika kuvaa kwake. Ndio maana nimesema angalia wale waliosema wameokoka, angalia dunia wanaitaka na Mungu anamtaka. Hauwezi kuwatofautisha wakiwa duniani na watu wa duniani. Lakini wakiwa kanisani utaona wanafanya maigizo kwamba kwa 100% ni watu wa Mungu. Lakini wakiwa duniani nao ni 100% duniani. Simama kwa miguu yako. Nafsi yako inakushuhudia wewe ni wa nani. Wewe simama tu tuende mbele za Mungu. Mwambie Mungu ninakushukuru, maana sasa ulioniambia nimeyasikia. Wa kuamua ni wewe, wa kutembea na Mungu ni wewe, wa kudhihirisha sura ya Kristo ni wewe mwenyewe. Hakuna atakaye kufundisha Kwamba ishike sura ya Kristo, ila wewe utakapoamua kuivaa sura ya Kristo itadhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Haleluya. Ukabaki kuwa mwangaza unaomulika gizani. Manake dhambi ilionekana wazi wazi na watu wakapata kuona nuru ya wokovu iliyokuwa umeibeba. Hebu rudi kwenye nafasi yako tena, rudi kwenye msingi uweze kuwa na sura ya Kristo ili Kristo atukuzwe ndani yako. Jesus. Inua mikono yako wakati huku kitafakari neno hili la uzima ndani yako, ya kwamba wewe kweli ni sura ya Kristo, wewe kweli ni kanisa la Kristo, wewe kweli ni bibi harusi wa Kristo. Angalia usije ukakosa ukajikuta vazi ulilovaa halikuruhusu kuingia harusini. Baba wa mbingu na nchi, wewe uliyejaa neema na uweza, asante mfalme wa wafalme, Mungu mkamilifu. Wewe peke yako Bwana tena mambo makuu mno yapitayo fahamu za wanadamu. Yesu Kristo, liangalie neno lako upate kulithibitisha, e Bwana. Ndivyo unavyotafuta sura ya kanisa lako siku za mwisho. Angalia Mungu wa mbinguni, wengine wamegeuka upande wakifuata roho zidanganyazo. Mungu wa mbinguni, na mafundisho ya mashetani wamekuacha ule asili ya uzima wa milele. Wamekuacha ule sura ya Mungu na ukamilifu wa Mungu. Baba yetu mwema, ninakusihi ukaliangalia kanisa lako sasa, upate kulivika vazi lako tena, wapate kuvaa vazi lako wafanane nawe. Yesu Kristo uliye mwamba imara na uliye tumaini, wewe ni Mungu wa milele na wala hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Bwana Yesu, kamguse kila mmoja aliyesikia neno hili apate toba ya kweli, maana umesema upende hata mmoja apotee, bali wote wafikirie toba. Yesu Kristo, mwangalie mama huyo aliyeacha kweli yako, e Bwana, aliyeanguka karudi nyuma tena. Yesu Kristo, angalia hata baba huyo, mwangalie bibi huyo, mwangalie binti huyo, mwangalie kijana huyo. Yesu, kawarejeshe kwenye kweli yako tena, ili wawe na sura yako Kristo, maana